Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aahidi neema zaidi kwa wakulima wa zao la parachichi nchini. Na katika michezo, Taifa Stars yapata matokeo ya sare ya magoli 1-1 dhidi ya goli ya Kongo ikiwa ni mechi ya kufuzu mashindano ya Kombe la Dunia ya mwaka 2026. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wetu, karibu katika taarifa ya habari asubuhi ya leo. Jina langu ni Margaret Itala. Tunaanza na habari za kitaifa. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi neema kwa wakulima wa zao la parachichi kuwajengea vituo 50 vya kuhifadhia zao hilo vitakavyokuwa na uwezo wa kuhifadhia parachichi kwa miezi 3 ili kusubiri bei nzuri sokoni duniani. Vituo hivyo vitajengwa katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo wilaya ya Rungwe ili kuhakikisha wakulima wa zao la parachichi wananufaika na kuinua zaidi hali ya uchumi. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Kisa Mwaipiano. Tutakuletea hapa hewani. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye ni mgombea mteule wa nafasi ya uwakilishi jimbo la Kiwani ndugu Hamedi Suleiman Abdullah amewashukuru wanachama wa CCM wa jimbo hilo kwa kuwaunga mkono, kuwaamini na kuwachagua kuwa wagombea katika jimbo hilo. Ameyasema hayo alipokuwa akisalimiana na wanachama wa CCM wa tawi la Kendwa mara baada ya kumaliza kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya uwakilishi jimbo la Kiwani katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi wilaya ya Mkoani. Ndugu Hemedi ametaka kuwania na kuendelea kuwa na watu watulivu hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu kwa kudumisha umoja, amani na mshikamano uliopo katika katiba ya CCM inayoelekeza kufanya hivyo na kutazidi kuletea ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Amewakumbusha wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla kuendelea kukumbushana umuhimu wa kuitunza amani iliyopo nchini ikizingatiwa kuwa Wazanzibari wote ni ndugu na pia kuna maisha baada ya kumalizika kwa uchaguzi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilayani Mkoani ndugu Ali Juma Nassor amewataka wanachama wa CCM na wa jumuiya zake pamoja na wapenda amani na utulivu kuzidisha umoja na mshikamano ambao ndio silaha kubwa ya kukiletea ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi. Mbunge wa jimbo la Kasulu mjini Profesa Joyce Ndalichako amezindua rasmi kampeni katika jimbo hilo na kuahidi endapo atapata ridhaa ya wananchi kuwawakilisha bungeni atahakikisha anashughulika na changamoto zao ikiwemo huduma za afya pamoja na miundombinu ya barabara ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa zaidi na Mwajabu Hoza.
Sisi tumekuja kuwasha moto na huu moto tumeuwasha, wapinzani wajihadhari, na tumesema safari hii hatutachanganya rangi.
Ni wakati wa uzinduzi wa kampeni za wilaya Kasulu mji zilizofanyika kata ya Ruhita, wilaya Kasulu mkoani Kigoma. Kwa kipindi cha miaka 4, mkoa wa Kigoma umekuwa miongoni mwa mikoa iliyonufaika na miradi mingi ya maendeleo ikiwemo afya, elimu, maji na miundombinu ya barabara.
Mheshimiwa Dr. Samia kwa sisi wa Kasulu ametufanyia mambo mengi sana, na huu ndio wakati wa kurudisha shukrani kwake kwa kumwonyesha upendo, na upendo ni kumhakikishia kura Oktoba 29 kutokana na miradi mingi ya maendeleo ambayo ameifanya katika mkoa wa Kigoma.
Akikabidhi ilani ya 2025-2030 kwa wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani, katibu wa CCM mkoa wa Kigoma Christopher Pallangyo anasema ilani hiyo ya miaka 5 inakuja kugusa maisha ya wananchi wa Kasulu.
Tuendelea kufundisha watoto kuanzia chekechea mpaka form 6 bure. CCM oye! Kwenye ilani hii imeeleza kuongeza madarasa ya kuanzia shule za msingi na sekondari, hakuna kuchangisha mwananchi.
Huyo ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwenye ilani hii imeeleza kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Kisha mgombea ubunge jimbo la Kasulu mji Profesa Joyce Ndalichako akapata wasaa wa kuomba kura na kuahidi kutekeleza miradi ambayo ni kipaumbele kwa wananchi.
Naomba imani kwa Chama cha Mapinduzi, imani kwa Profesa Joyce Ndalichako, kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa madiwani, ili niendelee kukamilisha miradi ambayo ni mikubwa ambayo tunaendelea kuitekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kigondo, tunatarajia kuweka barabara ya kilomita 2 kuanzia halmashauri, tutapita Serengeti mpaka Uwazi. Lakini pia tunategemea kilomita 3 ambayo itaanzia makaburini pale itaenda mpaka Kigondo kule kuunganisha na Ring Road. Lakini pia tuna barabara ya kutoka Kimobwa inaenda Kabanga mpaka Mwanga mpaka Kasumo, nayo tunaenda kujenga kwa kiwango cha lami.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Chama cha Mapinduzi CCM kinasubiri kupigiwa kura za ndio katika kata 11 kati ya kata 21 za jimbo la Musoma Vijijini baada ya wagombea udiwani kupitia chama hicho kukosa wapinzani kwenye kata hizo. Musa Makali anaripoti zaidi.
Ni uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM hapa jimbo la Musoma Vijijini mkoani Mara. Kampeni hizi zinazinduliwa katika kijiji cha Kuibara na mgombea ubunge wa jimbo hili Profesa Sospeter Muhongo amesema serikali ya CCM kupitia Rais Samia Suluhu Hassan inayafahamu mahitaji ya wakazi wa jimbo hili na hivyo katika kipindi kilichopita imeleta maendeleo makubwa katika vijiji vyote 68 vilivyopo jimboni humo.
Kata 11 hatuna mpinzani. Kata 10 ndio tunapambana tuzipate zote. Kabla hujaenda Bugando ukiumwa, nenda kwenye hospitali yetu ya Kwikonero. Tunazo x-ray 2. Moja itakufuata kwenye kitanda. Ukitaka kupata oxygen, hospitali yetu ni ya kisasa, hatupeleki mitungi. Oxygen iko kwenye mpira. Ni lazima tumchague Rais Samia kwa kura nyingi. Musoma Vijijini ni zaidi ya asilimia 95.
Utekelezaji wa miundombinu ya barabara, shughuli za uvuvi ni vitu vinavyopigiwa chapuo katika kampeni hizi.
Kwa hiyo kutoa umaskini Musoma Vijijini ni lazima tutumie ziwa Victoria. Kwa hiyo tutakuwa na vizimba vingi, na baada ya vizimba, lakini samaki wetu hawatapelekwa Mwanza tena. Tutakuwa na kiwanda Musoma Vijijini.
Tunakuja kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tunakuja kwa sababu tunajua tumetekeleza.
Kuhakikisha wanashirikiana na Profesa Muhongo ili maendeleo yaweze kuja Musoma Vijijini kwa wingi.
Katika hatua nyingine, mgombea urais kupitia chama cha UDP Somu Rashidi amesema chama chake kimejipanga kukuza na kuimarisha sekta ya kilimo ili kuleta tija kwa wakulima kwa kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Chama chetu kimejipanga na kudhamiria kukuza sekta hii ya uchumi kwenye kilimo ili tuweze kuwa wazalishaji wakubwa wa chakula barani Afrika.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi neema kwa wakulima wa zao la parachichi kuwajengea vituo 50 vya kuhifadhia zao hilo vitakavyokuwa na uwezo wa kuhifadhia parachichi kwa miezi mitatu ili kusubiri bei nzuri sokoni duniani. Vituo hivyo vitajengwa katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo wilaya ya Rungwe ili kuhakikisha wakulima wa zao la parachichi wananufaika na kuinua zaidi hali ya kiuchumi. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Kisa Mwapiano.
Mgombea huyu ametoa ahadi hizo katika mwendelezo wa kampeni za kunadi ilani mpya ya chama hicho ya mwaka 2025-2030, huku pia akiahidi kuweka kongani za viwanda kwenye wilaya na kujenga viwanda vidogo vya kuongeza thamani kwenye zao hilo la parachichi.
Vituo ambavyo vitakuwa na baridi ya kuhifadhia parachichi na mazao mengine ya mboga mboga, ili tuvute muda wakati wa mataifa mengine yamezalisha parachichi na zinanunuliwa duniani, za kwetu zivute muda.
Pia Daktari Samia Suluhu Hassan akatoa maelekezo kwa uongozi wa kampuni za Watco pamoja na Mohammed Enterprises kuanza kulipa madeni ya wakulima wa zao la chai na wafanyakazi wa viwanda. Dr. Samia amesema serikali ilitoa mashamba kwa kampuni hizo ili wajenge viwanda na kuongeza thamani ya zao la chai, lakini hatua hiyo imeenda tofauti na matarajio ya serikali.
Tunajua kwamba watu hawa wana madeni kwa wafanyakazi wao wa viwanda, lakini pia kwa wakulima tunajua. Na nataka niwaambie, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu.
Katika shule za msingi amejenga shule takriban 4 shule mpya. Shule ya msingi Kipyola ametuletea milioni 255. Shule ya msingi Mapinduzi milioni 347. Anaendelea kujenga shule ya msingi Lusanje.
Mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya CCM mara baada ya kukamilisha mikutano yake leo katika wilaya ya Rungwe na Mbarali mkoani Mbeya, alisafiri hadi katika mkoa wa Njombe ambako nako amefanya mkutano katika uwanja wa Sabasaba, na katika kunadi ilani mpya ya CCM alitoa ahadi mbalimbali ikiwemo ukamilishaji wa ujenzi wa miundombinu pamoja na upatikanaji wa nishati ya umeme kwenye vitongoji vyote sambamba na kuinua zao la chai na parachichi mkoani humo.
Tutajenga uwanja mpya wa ndege, na katika maeneo hayo ya uwanja wa ndege ndiko tutakakoweka haya maeneo ya hifadhi ya parachichi ili zikiwa tayari zinachukuliwa tu na kuruka.
Tuna uhakika wa maji salama, tuna miradi ambayo imeshaanza kufanya kazi. Mradi wa Ijunilo bilioni 3.9, maji yako ndani ya Njombe mjini.
Mtazamaji, umati mkubwa wa watu uliojitokeza katika mikoa hii miwili kwa maana ya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe ni ishara tosha kabisa ya kwamba wananchi hawa wako tayari kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika safari yake ya kusaka ushindi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.
Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amewataka viongozi wa dini pamoja na wazazi na walezi kuungana katika kuwafundisha maadili mema watoto ili kujenga jamii ya vizazi vyenye tabia njema katika kujiletea maendeleo. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Tumejaribu hata kuandika kitabu tumekiita Mmomonyoko wa Maadili Alaumiwe Nani.
Akizungumza wakati wa mkutano uliojumuisha walimu wa madrasa, viongozi wa dini na wananchi mjini Korogwe, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali akawataka washiriki wote wa mkutano huo kuungana katika kurudisha maadili mema kwa jamii.
Jamii ambayo haina maadili hiyo imefiwa, inatakiwa kuliliwa kama anavyoliliwa mtu aliyekufa. Walimu, mashehe, maustadhi, maimamu, katika sehemu zenu mnatakiwa mfundishe mambo haya. Nchi yetu tunataka iwe nchi nzuri yenye baraka na ambayo inaangalia namna gani ya kuwapeleka watu. Hili ndio jambo ambalo tunalitaka katika nchi yetu.
Mgeni rasmi katika mkutano huo ni mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani ambaye anaeleza malengo ya serikali katika kuongoza jamii yenye maadili, huku Mufti Mkuu wa Tanzania akisisitiza wazazi kushirikiana kuwafundisha watoto elimu ya dini.
Serikali ya rais wetu ina imani kwamba bila kuwa na jamii iliyoelimika na iliyo imara na maadili bora itakuwa vigumu kutekeleza mikakati ya maendeleo ya serikali. Kadri wananchi wanavyokuwa na maadili mazuri ndivyo inavyokuwa wepesi kwa serikali kuwaongoza.
Mtume anasema wafundisheni adabu wana wenu, fundisheni maadili watoto wenu, siwaache tu hivyo. Ma nahla walidun au waladin shay'an afdala min adabin hasan. Adabu njema ndio kitu ambacho amekitoa mzazi kumpa mtoto wake.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Jumuiya ya Waislamu katika halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Kibaha wameungana na Waislamu wengine kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad kwa kufanya matendo ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Margaret Malisa ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika kuadhimisha siku hii ya Maulidi ya Mtume Muhammad, JUAMU wametoa zawadi kwa wagonjwa na kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, pamoja na kusafisha makaburi na kuombea dua waliotangulia mbele ya haki.
Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wakrim nuzulahum wasa madkhalahum. Allahumma in kanu muhsinuna fazidu fi hasanatihim.
Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya usafi na kuombea dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na ni mojawapo ya masiku matukufu kabisa, Ijumaa siku tukufu kabisa. Basi na sisi tumeamua kufanya hivyo, na vile vile baadaye tutaombea, tutarehemu msikitini. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie, atukubalie juhudi zetu na vile vile awasamehe maiti yetu inshallah.
Tumekuja kutekeleza ibada hii kwa sababu ni katika ibada ambazo zimesahaulika. Ibada hii ni nzuri kwa sababu ukija kumtembelea mgonjwa akikuombea dua unakuwa unalindwa na malaika 70 mpaka usiku, lakini ukija jioni pia utalindwa na malaika mpaka asubuhi. Wito ni kwamba wanawake, Waislamu wote pamoja na wanajamii tuje tuwaone wagonjwa, tuwe na tendency ya kuwatembelea ndugu zetu ambao wanaumwa.
Katibu msaidizi wa JUAMU Bin Nuru Saidi amesema kufanyika kwa matendo hayo ya huruma pia ni sadaka ya JUAMU kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kununua nyumba ya watumishi wa jumuiya hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 70.
Tunafanya sadaka kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha, tumeweza kupata eneo ambalo lina nyumba tumelinunua kwa shilingi milioni 70 ambalo litatufaa kwa ajili ya kupata nyumba ya imamu na kupata nyumba ya mwalimu wa madrasa, lakini pia tuna uwezo wa kufanya project kubwa sana katika eneo hilo ambalo ni jirani na msikiti.
Margaret Malisa, Channel 10.
Wizara ya Ujenzi imeendelea kuwa bado inahitaji wataalamu wa ukadiriaji majenzi unaoenda sambamba na mabadiliko ya sera na sheria za sekta ya ujenzi, huku ikitoa wito kwa taasisi za umma na binafsi nchini kuwatumia wataalamu waliopo wa fani hiyo kwa kila mradi ili kupata thamani halisi ya fedha. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Kauli ya serikali imetolewa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Dr. Charles Msonde wakati akifungua mkutano wa 31 wa taasisi ya wakadiriaji majenzi TAQS na kusisitiza kuwa tayari mazungumzo yameanza baina ya vyuo vikuu ili kuzalisha wataalamu hao watakaokidhi mahitaji ya nchi.
Kwenye taasisi zetu nyingi za ujenzi zote zina hawa wakadiriaji majenzi. Changamoto ninayoiona mimi, hawa nao hawajawa wengi kihivyo. Wakati serikali sasa sheria imeshawekwa na watu hao wanatakiwa sasa wawepo, hawako wengi kihivyo. Bado tunalo jukumu la taasisi zetu, tulikuwa tunaongea juzi na universities, la kuona namna bora ya kuwazalisha wale watu kwa sababu ya thamani na umuhimu wake kwa taifa. Na nitoe wito kwa taasisi zote za serikali na wizara watumie rasilimali hii muhimu ya taifa ili iweze kuleta thamani inayokusudiwa ya ujenzi wa miradi yetu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Ameongeza kuwa wakadiriaji majenzi na wabunifu majengo wanapaswa kushirikiana katika kazi zao ikiwamo kusimamia miradi ya serikali, sekta binafsi na mwananchi mmoja mmoja ili kuwawezesha kutimiza malengo yao katika miradi ya ujenzi.
Fani hii sio muhimu tu kwa kusimamia miradi ya ujenzi wa serikali, la hasha. Ni muhimu pia kwa kusimamia miradi ya ujenzi ya mtu mmoja mmoja, Mtanzania mmoja mmoja na taasisi binafsi. Ni lazima waongee lugha moja kama kweli wana nia ya kumsaidia Mtanzania wa kawaida. Mtanzania huyu akisema na milioni 40, mbunifu abuni kitu kinachokubaliana na mkadiaji majenzi kwa mamilioni 40, Mtanzania atalala kwenye nyumba.
Kwa upande wake, Rais wa Taasisi ya Wakadiriaji Majenzi QS Bernard Ndakidemi ameeleza umuhimu wa wataalamu hao, huku kaimu msajili wa Bodi ya Usajili wa Wakadiriaji Majenzi na Wabunifu Majengo AQRB msanifu Dr. Daniel Gitu Matondo akisisitiza misingi ya kufuata sheria.
Miradi mingi ya miundombinu imekuwa na changamoto mbalimbali za kuongezeka gharama, kutoisha kwa wakati na ubora hafifu. Tuombe ushirikishwaji wa wakadiri majenzi katika miradi yote ya miundombinu na maji ili kuiwezesha serikali kupata gharama halisi na thamani ya fedha inayowekeza katika miradi hii.
Na wakadiriaji majenzi ni walinzi wa rasilimali za taifa, hivyo mna jukumu la kuhakikisha gharama za miradi zinakaguliwa, zinapimwa Lakini pia kwa usahihi na kusimamia ule weledi ambao unakuwa umefanyika, na huo ni wajibu ambao uko kisheria na tunausisitiza kila siku.
TIQS ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 1987 na hadi sasa ina wanachama 1174, huku jitihada za kuwashawishi wataalamu walioko mitaani kujiunga zikiendelea. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekitaka Chama cha Scout Tanzania kutoa elimu kwa vijana kuhusu umuhimu wa kutunza amani na utulivu, lakini pia kuwasisitiza kujitokeza kwa wingi katika kuchagua viongozi bora katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Mwakilishi wa katibu mkuu wa wizara hiyo Victor Bundikwi ametoa kauli hiyo wakati wa ufunguzi wa kambi ya kielimu ya Skauti Taifa inayofanyika katika viwanja vya Don Bosco jijini Dodoma, na kubainisha kuwa taifa linatambua mchango wa vijana katika kulinda amani ili kufikia maendeleo ya jamii.
Nawasihi kuwa makini sana na taarifa za mitandaoni ambazo zinakuwa na mambo mengi yanayoweza kukuza uelewa wenu au kuharibu maisha yenu. Matumizi ya mitandao lazima yaratibiwe ili kulinda vijana wetu wasiharibu maisha yao na hivyo kushindwa kuyafikia malengo yao.
Katika kambi hiyo, vijana wa Scout wametakiwa kuwa mabalozi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuhakikisha kila Mtanzania anatumia nishati hiyo ili kuepuka madhara yatokanayo na nishati isiyofaa, huku kampuni ya Oryx Gas Tanzania ikitumia kambi hiyo kutoa mitungi ya gesi 260 kwa chama cha Scout Tanzania kama hatua ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za kufikia 80% ya Watanzania wanaotumia nishati safi ifikapo mwaka 2030.
Tunatamani sana tuwaepuke na tuachane na matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia. Tunataka tutumie aina mbalimbali za kupika. Tumeona Oryx wametuletea gesi. Mnaonaje pale? Muda wa kupika, moshi, mna athari yoyote mnaipata pale mkiwa mnapika? Lakini ukitumia mkaa, ukitumia kuni unakutana na nini?
Leo ni hatua muhimu katika safari ya kuelekea matumizi ya nishati safi na kuwezesha vijana. Kupitia msaada mkubwa kutoka Oryx Gas Tanzania, tunajivunia kutangaza mchango wa mitungi na majiko ya gesi 260 makubwa na madogo kwa wanachama wa Scout Tanzania.
Esther Mtebe, Channel 10.
Mkoa wa Lindi umetajwa kuwa wa mwisho kitaifa kwa wananchi wake kushindwa kutumia fursa za mikopo ya wajasiriamali inayotolewa na serikali licha ya fedha nyingi kupelekwa benki kwa ajili hiyo. Ahmad Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika uzinduzi wa dawati maalum la kuwawezesha wajasiriamali linalosimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Lindi, mkurugenzi wa manispaa ya Lindi Juma Mnwelwe amewasihi wajasiriamali kutumia dawati hilo kwa kupata ushauri na elimu ili kufikia vigezo vya kukopesheka na kukuza biashara zao badala ya kuhofia masharti na miongozo ya mikopo hiyo.
Serikali imepeleka fedha nyingi sana kuliko hata za asilimia 10, lakini hamwendi. Na meneja, nikupe takwimu, mkoa wa Lindi ndio mkoa wa mwisho kuchangamkia fursa za fedha ambazo serikali imepeleka NMB kwa ajili ya kupata mikopo. Tutalumbana hapa halmashauri, kuna hela pale zipo. Sasa unaendaje pale? Ukienda lazima uende kidogo na masharti fulani fulani, lakini nataka niwaambie, nendeni kwenye hilo dawati hilo la uwezeshaji, mtapata hiki.
Kaimu meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Lindi Bwana Faraji Mkikima amesema uamuzi wa TRA kuunda dawati hilo maalumu ni kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali kutumia mamlaka hiyo kupewa mwelekeo wa kuendesha biashara, ikiwemo taratibu za kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi TIN number.
Sasa sisi kama mamlaka ya mapato tunaona tunao wajibu ya kuhakikisha kwamba tunawawezesha kwenye yale ambayo tunastahili kuwawezesha kuwa ni wajasiriamali ambao mnatambulika, mnaaminika. Hawezi kaja mtu hapa akasema nimpe mkopo huyu kama hauaminiki, ni lazima uaminike. Kwa hiyo nia ya dawati hili ni kuweza kuwapeleka kwenye hilo eneo.
Baadhi ya wajasiriamali walioshiriki katika uzinduzi huo pamoja na mafunzo ya ujasiriamali katika chuo cha VETA wakaeleza matarajio yao.
Tumetoka darasani, tumesoma vizuri, sasa hivi tunafanya vitu kwa viwango. TBS anatuthibitisha kwenye hilo, mtupokee, isiwe tunakuja ofisini kwako tunaomba kazi, tukuuzie sabuni, tukuuzie hand wash, unakataa, unataka mpaka uende supermarket ukaitoe from Turkey. Sio sawa.
Nimepata mafunzo haya bure kabisa. Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi hatuna cha kukulipa zaidi ya tarehe 29 tukuwekee tiki uendelee kuwa rais yetu.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Lindi.
Watoto 53 kutoka katika vijiji 16 ambavyo vinazunguka pori la akiba la Maswa wilayani Meatu mkoani Simiyu wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa miguu vifundo na midomo sungura. Hatua hiyo ni awamu ya pili baada ya watoto 28 kufanyiwa upasuaji huo mwaka jana baada ya kupata ufadhili kutoka taasisi ya utalii ya Mwiba ambayo imewekeza wilayani humo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Aidan Mhando.
Wakizungumza na kituo hiki, wazazi wa watoto hao wanasema msaada huo umerejesha faraja kwao, kwani walikuwa wakihitaji watoto wao wapate matibabu na kufanyiwa upasuaji, lakini hawakuwa na uwezo wa kumudu kulipia gharama ambazo ni kubwa.
Kwa kweli hii kampuni ya Mwiba imetusaidia kuhusu hao watoto walemavu kutokana na ulemavu waliokuwa nao, ulemavu wa kuzaliwa. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo sisi wazazi kwa kweli tusingeweza kupambana nayo. Maana hao watoto, kwa mfano kama huyu mtoto wangu alizaliwa akiwa ni mlemavu, mwenye ulemavu wa miguu kifundo, yaani miguu iliyopinda namna hii.
Jamii imefurahia, imepokea kwa sababu hawa watoto ambao wana mazingira, wana matatizo ya ulemavu ni kwenye jamii fulani walionekana kama ni watu ambao yani wametengwa. Sasa walipokutana na hawa wawekezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wametoa msaada, sasa jamii imeguswa.
Akizungumzia kukamilika kwa zoezi la kuwabaini watoto wenye changamoto za ulemavu katika vijiji hivyo 16, afisa uhusiano wa Mwiba Musiru Ngasa anasema watoto hao 53 ni kati ya watoto 131 ambao walibainika kuwa na changamoto za ulemavu wa aina tofauti.
Zaidi ya watoto 131 tumewabainisha. Tumewatembelea majumbani kutoka vijiji hivyo 16 tukawabainisha, na miongoni mwao watoto 53 walionekana wanastahili kupatiwa matibabu katika kituo cha Kafika House na wakapona kabisa ulemavu walionao. Lakini pia watoto 51 walionekana kuwa na matatizo ambayo wao Kafika House hawahusiki nayo kuyafanyia matibabu, kwa maana ni ulemavu ambao hauwezi kufanya operation. Na moja ya tatizo kubwa ambalo limewatoa hawa watoto kufanyia matibabu pale Kafika House ni mtindio wa ubongo.
Taasisi nyingine na mashirika mengine ambayo yanaweza kuwa na nafasi ya kuweza kusaidia changamoto hii kuipunguza kwa wazazi, watoto ambao wamezaliwa wakiwa katika hizo hali, tunawakaribisha sana wilayani Meatu.
Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.
Wakati reli ya mwendokasi SGR kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka mkoani Shinyanga ikiendelea kujengwa kwa kasi, jimbo la Misungwi mkoani Mwanza limepanga kufungua fursa za kiuchumi kwa wananchi. Zaidi ya shilingi trilioni 3 zinatumika kutekeleza mradi huo. Henry Kavirondo ameandaa taarifa ifuatayo.
Jimbo hilo limejipanga kufungua fursa hizo baada ya daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi pia kuongeza kasi ya ukuaji wa jimbo kutokana na uwekezaji katika sekta ya viwanda na biashara.
Mgombea ni jembe sio jembe. Nitumie nafasi hii kuomba ushirikiano wa wananchi.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2025-2030 ilipokabidhiwa kwenye uzinduzi wa kampeni ya jimbo, mgombea ubunge jimbo la Misungwi Mhandisi Salvatori Luboja anaomba ridhaa ya utekelezaji huo kwa wananchi.
Huduma za msingi tayari zipo kwenye wilaya yetu. Umeme tunao, tunasindika mazao yetu kutoka vijijini, tunachukua mchele tunasafirisha katika masoko mbalimbali yanayounganishwa na miundombinu ya barabara, reli, meli.
Pamoja na uwanja wa ndege.
Dhamana ya kukabidhi ilani imebebwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, Michael Lushinge Masanja Smart.
Ndugu zangu wa wana Misungwi, mtuamini tena, mtuchague ili tushike dola, tuendelee kumalizia yale ambayo tulikuwa tumeanzisha na bado hatujayakamilisha. Wangapi watampigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Nyosha mikono juu. Wangapi watampigia kura mgombea wetu wa ubunge ndugu Fred Umoja? Nyosha mikono juu.
Wa viongozi wa jumuiya, nendeni tukaombe kura kwa wananchi tukiwa kifua mbele, kwa sababu rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa katika nchi yetu ya Tanzania katika masuala ya maendeleo, na hususan mkoa wetu wa Mwanza na hasa wilaya ya Misungwi.
Na safari hii Misungwi itaongoza kwa kura za kumpa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Eneo jingine litakalopewa kipaumbele na mgombea ubunge jimbo la Misungwi Mhandisi Luboja ni kuweka msukumo wa ujenzi wa barabara ya Misasi Shinyanga kwa kiwango cha lami. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Mtazamaji, ni kwa kumalizia habari za kitaifa, wakulima wa mazao ambayo yapo kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala ikiwemo zao la kakao wameongeza uzalishaji katika wilaya ya Kilombero kutokana na mfumo huo kuwa rafiki katika uwazi wa kukuza mazao yao na kupata kipato kikubwa ikilinganisha na awali walipokuwa wanauza kwa madalali wa mazao. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka Morogoro inafanua zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari, mkuu wa wilaya ya Kilombero Dastan Kyobya amewashukuru mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA kwa usimamizi wa zao la kakao ambao limeendelea kuleta faida za kiuchumi kwa wakulima wa Kilombero.
Kwa baada ya kufanya mnada, kwanza watu wamepata mwamko mkubwa kwa namna ambavyo wanapata faida kubwa. Kwa uongezeko wa mahitaji ya kuuza kokoa kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala umeongezeka sana na wananchi wengi wamefaidika. Jambo la pili, imepunguza ulanguzi wa kokoa ambayo iko inalanguliwa na watu. Lakini tatu, imepunguza utoroshaji ambao tulikuwa tunatorosha kupeleka masoko ya Mvomero pamoja na Mbeya, kwa sababu hapakuwa na sehemu ya kuuzia kwa sababu mfumo haukuwepo. Kutoka hapa kufika mlima ni kilomita 150. Lakini kwa sasa kuna TAZARA, kuna barabara inarekebishwa. Kwa kufanyisha mifumo hii imesababisha wananchi wameweza kuongeza kasi. Lakini tatu na cha muhimu, tumeanza kuonyesha vitalu katika halmashauri ya mji wa Ifakara na halmashauri ya Mlimba wameanzisha vitalu kwa mazao haya, na elimu inaendelea kutolewa kwenye kila kata, kwa sababu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ameleta maafisa ugani kwenye kila kata.
Kwa upande wake, mkulima wa zao la kakao wilaya ya Kilombero Alimon Mwaiteleke amesema uwepo wa COPRA katika kusaidia usimamizi wa zao la kakao na kuongeza thamani ya mauzo sokoni umewanufaisha wakulima wengi.
Kama COPRA ndio imetusaidia toka mwaka jana mpaka mwaka huu, hata bei hizi ambazo tunaziona ndio iliyosababisha tukafikia hapa, kwa sababu nyuma ya hapo bei zake zilikuwa hazijakaa vizuri. Basi tunaweza tukaishukuru serikali kwamba imetuletea chombo muhimu ambao kupitia chombo hicho COPRA tunaweza tukanufaika sana. Lakini kama serikali ndio imeleta hiki chombo au kwa sekta hii, na hii ndio imesababisha sana sisi wakulima bei ya kokoa ikapanda, basi tukishukuru sana chombo hiki. Naamini kabisa kitaendelea kutupambania sana, hata soko likaendelea kuwa juu sana, kwa sababu kipo chombo kinachoweza kufuatilia.
Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imelazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya wenyeji wake Congo Brazzaville katika mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia litakalofanyika nchini Marekani kwa kushirikiana na Canada mwakani. Congo Brazzaville walikuwa wa kwanza kupata bao la dakika ya 68 ya mchezo kupitia kwa Dechan Mosavu kabla ya Selemani Mwalimu aliyetokea benchi kusawazisha kwa upande wa Tanzania dakika ya 84 ya mchezo. Kwa matokeo hayo, Stars anavuna alama ya 1 na kufikisha alama 10 katika kundi E akiwa nafasi ya pili nyuma ya vinara wa kundi Morocco. Mchezo unaofuata wa Tanzania Katika harakati za kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026 utapigwa Jumanne ya Septemba 9 katika dimba la nyumbani Benjamin Mkapa dhidi ya Niger, huku mchezo wa mwisho ukitarajiwa kupigwa Oktoba 8 dhidi ya Chipolopolo Zambia. Rais wa Shirikisho la Mpira Tanzania TFF na mjumbe wa kamati ya utendaji CAF Wallace Karia amefunga semina ya maamuzi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika makao makuu ya TFF jijini Dar es Salaam, semina ambayo ikilenga kuboresha kiwango cha uchezaji baina ya waamuzi wa Tanzania ili kuendana na ubora wa ligi. Akizungumza kabla ya kufungua semina hiyo, Wallace Karia amewataka waamuzi kuzingatia weledi katika kusimamia kanuni za soka ili kuendana na kasi ya ligi, huku akikiri kuwa msimu huu utakuwa wa tofauti kwa waamuzi.
Huu ni msimu ambao tunatarajia ni msimu utakuwa tofauti sana. Utakuwa tofauti sana. Nadhani tukimaliza tutapongezana, lakini kwa wale ambao watakuwa wako tofauti tutakuwa tumeachana nao moja kwa moja. Wala hilo sitanii. Tutakuwa tumeachana nao moja kwa moja. Iko kamati ya waamuzi, lakini tuna na wakufunzi wetu. Kuna utaratibu tutatengeneza kuwe na panel ya wajali wa waamuzi.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaingia sehemu yetu ya pili ambapo kwa ufupi nitakusomea vichwa vya habari katika magazeti yaliyotufikia studio zetu asubuhi ya leo. Tafadhali endelea kusalia nasi.